Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba, tuseme kama mlezi wako ambaye alikutoa JKU akakupeleka Singida, baadaye akakupeleka Yanga akakutoa zawadi. Ametoa ushauri, amesema anafikiri ni muda sasa hivi wa kwenda wewe Simba Sports Club, kwa namna ya kiwango chako inatakiwa uende Simba na baadaye uende ukamalizie Singida pale kama zawadi. Katika ushauri huo una kitu gani ambacho wewe cha kusema? Unafikiri ni muda sahihi wa wewe kwenda Simba?
Mtego. Mbona kama mtego yani?
Waziri wa Fedha mlezi wako amezungumza hivi.
Tuliona lakini pia.
Niliona lakini wacha tuzungumzie mambo mengine kwa sababu
Zungumza, ni kauli kubwa hiyo ya mheshimiwa waziri wa fedha.
kweli unajua ni heshima kubwa sana kwa mheshimiwa, kanipa heshima kubwa sana. Mchezaji mpira anafanya kazi kokote kule. Umeona, haijalishi wapi, haijalishi wapi, anafanya kazi kokote kule. Kwa hiyo ikitokea mimi bwana kama nikaenda Simba ndo nishaenda, tunafanya sina kufanya kazi. Mimi mpira ajira, au sio? Mpira wangu ndo kazi yangu, au sio? Ndo nitegemea. Kwa hiyo kama nitabaki Azamu basi nitabaki Azamu, kama nitaenda Simba nitaenda Simba. Kwa hiyo hayo ni mapenzi yangu mimi mwenyewe yani. Kwa hiyo huwezi kuniambia niende sehemu fulani au niende sehemu fulani, ni mapenzi yangu. Bwana, mimi mapenzi yangu kubaki Azamu. Au mapenzi yangu sasa imefika wakati wa kwenda Simba.
Na kumbe wachezaji huwa mnakuwa mna mapenzi ama ni pesa?
Hamna, mtu unaangalia maslahi yako na maisha yako kwa sababu ya maslahi kama imefika wakati wa kwenda Simba basi nitaenda, au sio?
Ndio maslahi yakiwa makubwa kwa.
Kama imefika wakati wa kubaki Azamu nitabaki. Lakini kama upo wakati wa kwenda Simba, basi hakuna kipingamizi, nitaenda tu.
Na huo wakati ndio umefanya labda mpaka sasa hivi labda Azam amekuletea mkataba au ongeza, umesema subirieni kwanza.
Sio nifahamu. Mchezaji kama mchezaji huwezi kupewa mkataba kwamba umebakisha msimu mwaka mmoja alafu ukapewa mkataba na timu yako. Kwa hiyo kuna maongezi fulani ambayo inaweza yanaendelea, si ndio? Au bwana muda fulani, au nimwambia bwana subirini mpaka muda fulani, si umenifahamu vizuri? Bwana ngoja nimalize kwanza, umenifahamu? Au kuna changamoto nyingine mpya umeona nje, umeona ndio vizuri, nje ya Tanzania, au hapa hapa ofa, kuna ofa ambayo umeipata ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji, ni maamuzi yako, sio? Si umenifahamu? Kwa hiyo kama ofa hapa hapa Tanzania imekuja nzuri au ofa nyingine nje imekuja nzuri. Kwa hiyo utaangalia bwana nibaki hapa hapa Tanzania au niende nje. Si umenifahamu vizuri? Lakini sasa hivi mimi naona imefika wakati, mimi ninachoangalia mimi ni maslahi yangu tu. Kama Azam imefika wakati watanipa heshima kubwa zaidi ambayo wananipa sasa hivi, tabaki Azam, hakuna shida yoyote. Kama kuna timu nyingine pinzani ipo nje ya Azam hapa Tanzania, imefika ofa, sasa unagana nini ndugu yangu? Hebu
Simba imesemekana wanaweka ofa kubwa sana.
wapi?
Simba inasemekana wanaweka ofa kubwa sana.
Wewe unakwambia nani? Wewe unakwambia nani?
Sisi si wadukuzi.
Nyinyi mbona kama mnanitega?
Simba wameweka donge nono sana.
Wewe unakwambia nani sasa?
Za ndani hizo.
Hizo za ndani?
Sisi kuna viongozi tunazungumza nao.
Tetesi. Mwanangu leo unachochea.
Simwata anajua.
Pasco nini?
Tetesi za ndani kama momo za ndani kabisa.
Za ndani. Wewe mwenyewe unasikiaga?
Mimi siwezi kulizungumzia hilo. Hiyo ni siri yangu mimi pamoja na watu wangu. Si umenifahamu?
Sawa, sawa.
Siwezi kuzungumzia hilo mambo hayo. Hiyo ni siri yangu mimi pamoja na watu wangu.
Sawa. Fei bwana, za ndani kabisa zinasema kwa maana sasa hivi uhusiano wako na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi umerudi kama zamani. Mlitafutana inasemekana na mkaombana radhi na mnazungumza, na taarifa zinazosema kwamba sasa hivi sasa mnajenga namna gani ya kuweza wewe kurejea ndani ya Young Africans. Bila shaka utakuwa umezisikia hizi hata wewe.
Mimi sina tatizo na rais wa Yanga.
Kwa hiyo taarifa zinazosemwa.
Mbona tunaongea vizuri tu, tunaongea. Kwa hiyo hamna tatizo lolote hilo. Kwa sababu tupo vizuri, tunaongea vizuri tu.
Kwa hiyo taarifa za
Ni rafiki yangu, ni brother yangu, ananishauri vitu vingi sana.
Sawa.
Kwa hiyo hatuna tatizo na mimi namuita boss, hatuna tatizo na boss.
Boss.
Engineer unamuita boss.
Kwa hizo taarifa ambazo zinasema sasa hivi kwa dau lolote naye anakuhitaji urudi ndani ya Young Africans kuhakikisha kwamba unaitumikia Young Africans kama zamani ni sahihi kabisa.
Boss, hatuna tatizo. Mimi nimezungumza awali hapa, au sio? Kwamba si mimi mchezaji nafanya kazi kokote bana.
Manake ulisema mwenyewe wewe kwa maneno yako kwamba kama ili urejee Yanga ni lazima yeye aondoke. Ndio maana tunakuuliza hivi. Kwa hiyo sasa hivi engineer asipoondoka wewe upo lazi kurejea Yanga.
Hapo wachezaji wengi wapo kwa hoja hapo mnanijibimi mimi tu wanangu. Unajua katika maisha, au sio? Inawezekana ukawa unazungumza kitu lakini tuseme kwamba unaweza ukazungumza kitu afu baadaye unajua Mko fresh nini, maisha mengine yanaendelea, si unajua? Kwa hiyo mimi siangalii sana ambayo mambo yalopita.
Kiume yalopita.
Si umenifahamu vizuri? Siangalii sana mambo yalopita, naangalia sana mambo ya mbele. Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu. Na nilishazungumza zamani ya mambo kwamba mimi sina tatizo na mtu yoyote yule.
Kwa kiufupi mmeyamaliza wewe na engineer.
Umeona? Sina tatizo na mtu yoyote.
Kiroho safi.
Ulimuomba radhi ama mlikaa mkazungumza meja moja?
Sasa hiyo ni siri yetu mimi na yeye, si umenifahamu? Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu yoyote yule. Na kama nilivyoongea awali kwamba yule ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Ni kaka yangu, umenifahamu eh? Ni mlezi wangu, umenifahamu vizuri? Tunaongea vitu vingi ambavyo watu hawavijui, sio? Kwa hiyo kuhusu hilo mbona hakuna tatizo lolote. Watu tuna publish wanaongea hivi, wanaongea hivi. Lakini mimi sina tatizo lolote. Mwenyewe najua kama bwana Fei ni mwanangu mimi. Umeona?
Mwanao sana.
Mwanangu sana. Sana sio sana tena sana.
Bwana mimi swali langu kwako la mwisho kabisa. Ile ndoto ya Amunike bado ipo, inaishi?
Kila mchezaji anatamani kwenda kucheza nje. Si umenifahamu?
Barcelona.
Mbaya sana kwa sababu imesaidia kupunguza gap kutoka 5 mpaka 3, na tunaanza kulifanyia kazi hilo gap la pointi 3, namna gani ya kuliyeyusha. Niliwaambia siku moja gap la pointi 5 tutaliyeyusha mithili ya theluji inavyoyeyuka juu ya mlima Kilimanjaro.
Ndo ilikuwa ndo kazi. Sasa ndo wanasema wamenyimwa penati. Na kweli tukiangalia pale wamenyimwa penati.
Ngoja tusubiri bodi ya ligi wakitoa taarifa yao. Wanaweza wakatoa taarifa wakasema penati halali kama ilivyokuwa goli halali.
Kwamba wamenyimwa penati halali.
Tutaambia nendeni mkapige penati yenu.
Semaji, nimeona pia kuhusiana na andiko lako, wao wapinzani wenu kwa maana
In fact ni kwamba sasa hivi kumekuwa na makelele mengi sana ya wapinzani wetu. Na haya makelele wanayapiga makusudi ili kudivert akili za mashabiki wao. Ikitokea wamekosa ubingwa, basi mashabiki wajue kuna multi reason zilizopelekea kukosa ubingwa. In fact ni kwamba hoja ni moja tu ya wao kukosa ubingwa ni kuwa wana timu mbovu. That's it. Na timu mbovu inakuja kutoka kwenye usajili mbovu. Sasa wanataka kuhama hapa kwenye timu mbovu na usajili mbovu. Kwa hiyo wamekuwa na vihoja hoja vingi, mara ratiba, mara tunacheza wengine wachezi, mara sijui majeruhi, mara sijui matope, mara yeye. Yani unaona ni watu ambao wanatafuta sababu za ziada, wanaziweka pale ziada. Ikitokea wamekosa ubingwa wanazichukua zile sababu na mashabiki wao mnawajua jinsi walivyokuwa wana sijui mnanielewa eh? Ehe. Kwa hiyo watazichukua zile sababu, wataanza oh, unajua mwaka huu wenzetu wamecheza hajacheza, unajua majeruhi, ratiba, najua bwana yule. Ehe. Kwa hiyo wanawatangulizia hizo, hawataki sababu ya msingi ikajadiliwa. In fact ni kwamba wanaogopa moto wa Simba Sports Club tunaokuja nao, wanahofia ushindani wa mnyama tunaokuja nao. Mitego yote ambayo wametuwekea tumeifyatua, kasoro wa Dodoma Jiji na bado hatujamalizana naye. Mitego yote ambayo wanatuwekea tunaifyatua mfyatuo mbaya. Yeye mwenyewe ameponea chupu chupu. Sasa wameanza kutafuta sababu mapema. Uhalisia ni kwamba wanaiogopa timu yetu, wanahofia ubora wetu, wanamwogopa Libasse Gueye, wanamwogopa Anicet Oura, wana mashaka na Yusuf Kagoma, hawana imani na ubora wa timu yetu, wanapata mashaka. Ndio maana wameanza kutanguliza sababu. Mimi niseme tu kwamba hizo sababu zote hazina mashiko yoyote. Ratiba ngumu kila mtu anayo. Ukitoa mechi hii ya TRA ambayo imeahirishwa kutokana na sababu za mvua, sisi tungecheza, tungetoka pale tungeenda kucheza Mwanza, bado tupo kwenye mbanano ule ule, hakuna ambaye yuko honeymoon. Na kama issue ni majeruhi, wao wana majeruhi wanakaa wiki mbili wanarudi, sisi tuna majeruhi wanakaa msimu mzima nje. Yuko wapi Abdulrazak Hamza? Huyo namzungumzia beki wa kikosi cha kwanza, yuko nje muda huu anauguza mguu.
Yuko wapi mlinda mlango namba 1 wa Simba Musa Kamara? Yuko nje muda huu. Yuko wapi Mohamed Bajaber? Hata kumfaidi hatujamfaidi. Yuko wapi Wilson Nangu? Kitasa huyo wa kikosi cha kwanza yuko nje. Sasa sisi tuna majeruhi ambao watarudi mwakani.
Na hamuwazi.
Na hatuwazi, tunapambana, hatulalamiki, tunapambana. Kwa hiyo tuendeleze msondo. Haya maneno maneno ya kutafuta sababu hayawezi kuwa.
Kwa hiyo wana timu mbovu.
Bila shaka. Bila shaka.
Wana timu mbovu.
Bila shaka. Bila shaka.
Usajili ni mbovu.
Mtajie pale msajili gani mzuri mwaka huu?
Mohamed Damaro Kamara.
Depu.
Wavunja kuni.
Innocent Maria Depu.
Starboy.
Allan Okello chuma kutoka Uganda.
Si bora Dennis Nkane anazima vizuri tu hapo. Nkane Nkane na wewe dogo.
Ndio maana mnawatamani tena kumbe. Yaani Nkane na Okello? Asema
Ndio maana kaka, labda kwa sababu hajui Kiingereza. Nakwambia Dennis Nkane. Ha, utamlinganisha na huyu? Ndio kwa Nkane anatoka Buza, ndio maana mnamchukulia popo. Jamani, acha mimi ni wifi flight. Ah, jamani.